Mwaka 2025 katika kanda ya Magharibi. Nimepata nafasi ya kutembelea mabanda ya washiriki na kujionea ubunifu na teknolojia mbalimbali katika maonyesho haya. Hivyo basi, kwa namna ya kipekee niwashukuru kwa dhati kamati nzima ya maandalizi na wadau wote waliochangia fedha na rasilimali nyingine ili kufanikisha maonyesho haya. Ninatambua michango mbalimbali ya fedha zilizotolewa na makampuni, taasisi ya umma, taasisi za fedha na watu binafsi ambazo kwa hakika zimewezesha kufanikisha maonyesho haya. Kwa ujumla niseme ndugu zangu, asanteni sana kwa mchango wenu. Niwapongeze na kuwashukuru sana wakulima, wafugaji, wavuvi na washiriki wengine wote kutoka ndani na nje ya mikoa ya Tabora na Kigoma walijitokeza kuonyesha bidhaa na huduma mbalimbali katika maonyesho haya. Natumaini elimu, ubunifu na teknolojia mbalimbali mlizozitarajia kuzifikisha kwa wadau zimefika na kupokelewa na wadau kwa ajili ya kuzitumia baada ya kutoka hapa. Ni matumaini yangu pia wakulima, wafugaji na wavuvi wameendelea kunufaika na elimu, ujuzi na maarifa ambayo watayatumia katika kukuza sekta ya kilimo, mifugo, uvuvi ndani na nje ya mikoa ya Tabora na Kigoma. Pia ndugu zangu, nichukue fursa hii kuvipongeza, narudia, kuvipongeza vikundi vyote vya sanaa na burudani ambavyo vimekuwa vikitumbukiza uwanjani hapa. Nilikuwa naona ile shairi, ndugu yangu anayesoma shairi hasomi, mambo yanazidi kububujika mpaka nikasema kwa kweli vipaji vipo. Naomba tumpigie makofi pale alipo, kwa kweli kazi aliyofanya ni kubwa. Aidha, vijana wetu wa JKT niwapongeze pia, lakini kwa upekee Futuhi na hasa mjukuu wangu yule anajilemba remba huko amevaa gauni, tunaomba tumpigie makofi kwa gauni yake. Ndugu wananchi, kauli ya maonyesho ya mwaka huu 2025 inasema chagua viongozi bora kwa maendeleo endelevu ya kilimo, mifugo, uvuvi 2025. Kauli mbiu hii inalenga katika kuandaa na kuwakumbusha wananchi kutumia haki yao ya msingi kuchagua viongozi ambao watasimamia na kuendeleza juhudi za serikali katika kuendeleza sekta ya kilimo, mifugo na uvuvi. Sekta hizi ni nguzo kuu za uchumi na ajira kwa Watanzania wengi. Ndugu zangu, nitumie fursa hii kuwakumbusha wananchi wote wa mikoa hii ya Tabora na Kigoma wenye sifa stahiki kujitokeza na kushiriki uchaguzi unaotarajiwa kufanyika mwezi Oktoba. Na hili ndugu zangu niliseme wazi, uchaguzi kama Mheshimiwa Rais alivyotoa maelekezo utakuwa uchaguzi huru, haki, unapigia mstari swala la haki. Lakini kwa yeye atakayeona kwamba hana haki ya kupiga hatuwezi kumlazimisha. Lakini ni hali yangu mimi na ushauri wangu, wenzetu wa Kigoma na wenzetu wa Tabora, ni wakati mwafaka kuhakikisha kwamba tunatumia haki yetu ya msingi ya kuchagua viongozi wetu kama kauli mbiu ya leo ya siku ya leo yanavyojieleza. Ndugu wananchi, serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Chama cha Mapinduzi chini ya uongozi wa mama yetu mpendwa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, imedhamiria kukuza sekta ya kilimo, mifugo, uvuvi. Serikali yetu imedhihirisha hili kwa kufanya mambo yafuatayo. La kwanza kubwa ni kuendelea kutoa mbolea za ruzuku. Serikali itaendelea kuboresha huduma ya utoaji mbolea za ruzuku ili kuwawezesha wakulima wote kufikia lengo la kuongeza tija. Niwaombe wakulima wa kanda ya Magharibi kuendelea kuunga mkono juhudi za serikali kwa kujisajili ama kuhuisha taarifa za wakulima ili kuweza kuendelea kunufaika na mpango wa mbolea za ruzuku. La pili, ruzuku za mbegu. Ndugu wananchi, pamoja na ruzuku ya mbegu, serikali ya awamu ya sita chini ya Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, imekuja na mpango wa ruzuku kwa mbegu za mahindi. Hii ni kuhakikisha kuwa wakulima wanaongeza tija ya mavuno na kuwa na uhakika wa chakula na kipato. Taasisi ya Kudhibiti Ubora wa Mbegu Tanzania ina jukumu la kutangaza bei elekezi za mbegu za ruzuku ili kila mwaka tarehe 1 Septemba. Hivyo nichukue nafasi hii kuwasihi wakulima Kutumia mbegu bora za mazao kwa manufaa yao na taifa kwa jumla.